Tukaenda kwenye hatua ya uandikishaji wapiga kura. Wakaandikishwa watoto, wakaandikishwa marehemu, unaandikishwa bila kuulizwa kitambulisho. Watu wao wameandaliwa kwenye mashule, kwenye taasisi, wanachukua majina ya, yani mradi tu wakaandikishwa watu katika mazingira ambayo yalikuwa ya holela sana. Uandikishaji huu tulipewa takwimu kwamba wameweza kuandikishwa watu 31,282,331 lisali moja tu baada ya kufunga uandikishaji. Yaani zoezi la kuandikisha limefika deadline. 1 hour after waziri anatangaza nchi nzima wameandikishwa watu milioni 31,282,331. Waziri, umewezaje kukusanya takwimu za waandikishwaji nchi nzima 1 hour baada ya deadline? Akatangaza takwimu hilo. Huu uchaguzi tumejaribu kwa muda huu kufanya uchambuzi wa data, tumefanya data processing, kujaribu kuangalia ukweli wa hizi takwimu za waandikishwaji. Tumegundua hizi takwimu zote ni takwimu za kubumba, kwa sababu watu waliendelea kuandikishwa hata baada ya zoezi kuwa limefungwa rasmi. Watu waliendelea kuandikishwa. Na vile vile tumejaribu kuangalia hivi sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inasema nini kuhusu maoteo ya idadi ya wapiga kura kwa mwaka 2024. Nitawapa mfano. Sensa ya mwaka 2022 ikitoa projections za 2024, yani mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mkoa wa Mwanza ulitegemewa kuwa na wakazi 1,950,000 wapiga kura, lakini katika uandikishaji huu wa TAMISEMI huu unaoambiwa ni wa daftari la wakazi, kumekuwa na ziada ya watu 130,000. Sasa unajua kuandikisha ni kitu kimoja, kwamba kila ambaye yuko eligible kuandikishwa ameandikishwa. Kwa hiyo kwa Mwanza kila mmoja mwenye umri wa kupiga kura aliandikishwa, na bado wakaongezeka wengine 130,000 kwa Mwanza tu. Kama viongozi, hata ukiamua basi kuiba, iba kwa akili kidogo. Yaani iba kwa akili, hata mtu akuone wewe uliyeiba umetumia akili kidogo. Mkoa wa Dodoma, projection ya wapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022 kwa 2024 projection ilikuwa 1,710,000. Lakini TAMISEMI wamekuja na watu wameandikishwa wote wenye umri wa kuandikishwa, wameandikishwa wote, yani hakuachwa watu wa mtu, na wakaongezeka wengine 78,000. Mkoa wa Tanga ilikuwa 1.46 million, wameandikishwa watu 1,620,000. Yani kwamba wale wote wenye umri wa kuandikishwa wameandikishwa, kitu ambacho ni impossible kokote duniani. Lakini kwa Tanga wameandikishwa wote wale, na baada ya hapo kuna nyongeza ya watu 160,000 wapya wengine wameibuka. Mkoa wa Pwani ambao unawapiga kura kwa maoteo ya sensa ya mwaka 2022, mind you, kuna sensa ya mwaka 2022 alafu wanafanya estimate, yani ongezeko la idadi ya watu kutokana na rate ya kuzaliana. Kwa mujibu wa TAMISEMI, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2024 mkoa wa Pwani unategemewa kuwa na watu 1,200,000 wanaopiga kura wote, kama wakiamua kupiga wote kura ile 1,200,000, kama wakipiga wakiwa registered 100%. Sasa Pwani, ndugu yangu, kwa hesabu za TAMISEMI, kwanza ile 1.2 wamemaliza yote 100%, na bado wakaongezwa wengine 170,000. Iringa, nafikiri niachie hapo. Kwa hiyo ndio sababu hatukuja mapema, tukasema hebu tujiridhishe ndani. Hizi takwimu tusizipokee tu namna zinavyosomwa na waziri. Tuzipokee, tuzichakate, tufanye data processing. Basi tulichokikuta ndio hiki.
Kwa hiyo ndugu wana Tanzania wenzetu, tuambiane ukweli tu kwamba kulikuwa kuna udanganyifu mkubwa kuhusu idadi ya watu ambao walistahili kuandikishwa kama watu halali katika kupiga kura. Uhakiki wa majina ya wapiga kura kwenye daftari la wakazi nako kukaa mgogoro. Mtakumbuka kwa mujibu wa kanuni, watu wakishaandikishwa, katika taarifa tulizopewa hatua za awali ni kwamba majina ya walioandikishwa wote yatabandikwa kwenye eneo la kitongoji au mtaa walipoandikishwa, ili vyama vya siasa na wakazi wakaweze kuhakiki haya majina ni kweli. Kilichofanyika ndugu yangu ni miujiza tu. Kwanza kulibadilishwa mchezo dakika za mwisho. Majina hayakubandikwa kwenye vitongoji kote nchini. Kwa hiyo majina ya kijiji chenye vitongoji 5, 6, 7 wanabandikwa wote kwenye makao makuu ya kijiji. Kuna vijiji ambavyo distance kutoka kitongoji mpaka makao makuu ya kijiji hata ni kilomita 5 hata mpaka 10. Atoke mwananchi kilomita 10 kwenye kitongoji kuja kuhakiki jina lake ni impossible. Kwa hiyo ilifanyika makusudi. Maeneo mengine katika kubandika makaratasi wanaandika kitongoji, wanabandika orodha ya kitongoji A inafika labda 50, wanabandika ya kitongoji Z. Kwa hiyo ukifuata ile sequence huwezi ukampata mtu wako. Kwa hiyo na mahali pengine wakaficha serial number. Mahali pengine wakabandika juu kabisa karibu na paa, ambako ili uweze kuhakiki majina lazima utafute jukwaa au meza upande uangalie watu wako. Na mahali pengine wakabandika alafu wakachana makaratasi, mahali pengine wakabandika alafu wakamwagia maji. Kwa hiyo katika maeneo mengi ya nchi uhakiki wa majina halali kama wapiga kura, japo ukisoma kanuni unaona kuna siku 2 au 3 za kuhakiki, uhakiki haukuwezekana kwa 90% ya maeneo ya nchi yetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu, kituko kingine. Ipatwe tu kusema kwamba kulikuwa kuna ubatili mwingi, maofisi yalifungwa, fomu hazikupokelewa. Kwa hiyo automatically tukaanza kuwa disenfranchised, yani tukaanza kunyimwa haki ya ushiriki wa uchaguzi kwa wagombea wetu. Katika hatua hii sisi chama kama chama tulijitahidi kwa kadiri ya uwezo ulivyoturuhusu kwa kuangalia mazingira yetu yalivyokuwa, lakini hatukuwa na ujanja zaidi ya kutegemea mifumo ya kiserikali ya kitamisemi kupokea, kutoa fomu na kurejesha fomu. Chama chetu kilikuwa na wagombea wa uwenyeviti wa mitaa 3830, 3838. Wenyekiti wa kijiji walikuwa 10,438. Labda niwape na idadi ya vijiji na vitongoji ili tuweze kuwa pamoja. Tuna vijiji 12,280. Katika vijiji 12,280, Chadema tuliweza kama chama kutoa barua za uteuzi za ndani ya chama kwa wagombea 10,438 katika 12,280. Kwenye mitaa kuna mitaa katika nchi yetu 4,264 tuliweza kutoa fomu ndani ya chama kwa wenye viti wanaogombea uongozi wa wenyekiti wa mtaa 3,838. Kwenye upande wa vitongoji kuna vitongoji nchi nzima 63,886. Tuliweza kutoa fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za vitongoji 47,915. Kwa hiyo ukichukua wagombea wa vijiji vyote na vitongoji na mitaa, wacha wale wa serikali mchanganyiko, tuliweza kuwa na wagombea 62,191 sawa na asilimia 77.3 kwa nafasi za wenyekiti 80,430 zilizokuwa zinagombewa. Hawa ndio ambao tuliwatoa kwenye chama chetu. Sasa wakapambane na TAMISEMI. Sasa basi, uteuzi wenyewe.
Ilipofika hatua ya uteuzi, wapo wasimamizi ambao waliamua kujigeuza kuwa waweka mapingamizi kinyume na kanuni na kuanza kuengua wagombea wetu nje ya muda uliowekwa na kanuni zao wenyewe. Ipate tu kusema ndugu zangu, huu uchaguzi ulikuwa na uchafu mkubwa kweli kweli. Mkumbuke mwaka 2019 tulisimamisha wagombea vile vile nchi nzima. Siwezi nikasema ni 100%, lakini tulisimamisha wagombea wakaenguliwa mapema kabisa karibu 95%. Tukaamua kujitoa kwenye uchaguzi, na vyama vingine vya upinzani navyo vikajitoa kwenye uchaguzi. CCM hawakujali, wakasema asante Mungu, wakapita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hatukupata muda wa kujifunza na kuona kwa macho yetu wenyewe uhalisia wa uchaguzi. Safari hii tuliposema tutashiriki bila kujali makosa atakayofanyika, ili tuone kwamba linyeshe tuweze kujua panapo nini panapovuja, na kweli tumeona panapovuja. Kwa hiyo tukaenda kwenye hatua ya mapingamizi. Pamoja na kanuni kuweka utaratibu wa kuweka mapingamizi, ila utaratibu huo haukuzingatiwa, kwani wasimamizi waliendelea kuengua wagombea wetu ambao hapo awali walikuwa wameshawateua, ila wakawaengua bila hata kuwapa nakala ya mapingamizi ili wayajibu kwa mujibu wa kanuni. Uchaguzi ni maandishi. Kila mahali ambako tuliandika barua kwa wasimamizi wa uchaguzi, 90% ya barua tulizoandika za malalamiko mbalimbali hata kujibiwa hazikujibiwa. Hakukuwa na hiyo interest. Na hata ukienda rufani hakuna kukusikiliza katika rufani yako. Kwa jambo hilo lilikuwa limefanyika kwa makusudi. Sasa ndugu zangu wanachadema, katika hatua hiyo watu wetu wakaanguliwa wengi en masse, yani kwa wingi sana, kwa wingi sana. Sasa wagombea wa Chadema wakabaki wangapi baada ya kuenguliwa? Baada ya kunini? Kuenguliwa. Baada ya sarakasi zote za kufunga ofisi, kunyima wagombea fomu, kuwaengua kwa mizengwe na kuacha kuwateua, chama kilibaki na wagombea wafuatao. Wagombea wa uwenyekiti wa mtaa wakabaki 2686, wagombea wa uwenyekiti wa vijiji wakabaki 4174 ambao ni 34%, na wagombea wa uwenyekiti wa kitongoji walikuwa 19805 ambao ni sawa na 31%, ambapo idadi ya jumla ya wagombea wote wa nafasi za wenyekiti walikuwa 26,000, tukarejeshwa mpaka 33.2%. Kwa idadi hiyo ya 32.2% ndio wanachadema sasa ambao wameingia sasa kwenye uchaguzi, wanakwenda kwenye hatua ya uchaguzi. Kwa hiyo wagombea wa Chadema walioenguliwa ni wangapi? Wagombea wa Chadema ambao walienguliwa kwa mizengwe na wasimamizi wa uchaguzi ni kama ifuatavyo. Wenyekiti wa mtaa walienguliwa 1152 kati ya 3888 ambao ilikuwa ni 30% ya wagombea wa mijiji. Wenyekiti wa kijiji walienguliwa 6263 kati ya 10438 ambao ni 60%. Wenye viti wa kitongoji waliangua 28120 kati ya 47915 ambao ni sawasawa na 59%. Kwa hiyo jumla kwa wagombea wa wenyeviti waliangua watu 35525 kati ya 62191. Ndugu wana Chadema, dhambi vile vile huimarisha unayemuonea. Hawa wenzetu wetu wa CCM nchi nzima hakuna mtu wao hata mmoja aliyenguliwa, hata mmoja. Lakini wanaweza kudiriki kuondoa watu 35,000 wa vyama vingine ambavyo havina serikali, havina wabunge, havina madiwani, vinajikongoja ili kuimarisha na kuweka misingi ya demokrasia. Unawaondoa, alafu kila siku tunasikia wanajipongeza na kujisifu. Lakini vile vile kwa vyama vya siasa, huwezi kuwa na chama cha siasa kinalingana nguvu yake mahali kila mahali nchini. Kuna maeneo ambayo mna nguvu kubwa, Kuna maeneo ambayo mna nguvu dhaifu kidogo, kuna maeneo ambayo inawezekana hata msiwepo kabisa. Maeneo ambayo yalipaniwa kwa makusudi kabisa kuengua wapinzani yalikuwa ni yale maeneo ambayo Chadema ina nguvu. Dar es Salaam hapa ambako tuliweka wagombea almost 100%. Jimbo kama Kawe ambalo lina mitaa 51, ni jimbo letu kwa miaka mingi, jimbo la Kawe. Hapa tuliko ni Kawe. Eti katika Kawe nzima mgombea pekee aliyepitishwa serikali za mitaa ni wangapi bwana? Watatu. Hebu imagine. Jimbo kama Kibamba ambako Mheshimiwa Mnyika amekuwa mbunge kwa miaka kadhaa. Kibamba ina mitaa mingapi? 54. 45. Wamepitishwa wangapi?
Waliengua lakini wakawarudisha wote.
Waliacha saba mwanzo, baadaye wakafuata
Waliacha saba wakawarudisha wote.
Wakarudisha alafu wakaondoa wote.
Wakaondoa, wakawaiba wote.
Ubungo
ni 47,
47.
wameacha nane tu.
Wakaacha 8. Sasa huo ni ushindani gani unaojaribu kufanya? Na hao ni wenye viti wa vijiji, wacha wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa jiji la Dar es Salaam ambalo lina mitaa 566, wagombea wa Chadema hawakufika wagombea 20. Unaingia uchaguzi wa ushindani wa aina gani huo? Sasa ndugu yangu, yalitokea mambo mengi. Tunajiunga na familia za wenzetu ambao walipoteza maisha katika zoezi hili la uchaguzi. Watu wetu waliuawa Manyoni Mashariki kule ambako kiongozi na mgombea wetu aliuawa Bwana George Juma Mohamed. Katika eneo la Ukonga, jimbo la Ukonga, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa ndugu yetu Modestus Timbisimilwa naye alifariki, na watu wengine wa kadha wa kadha maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama chama tunaombea marehemu wetu pumziko la amani kwa Mola wetu, na tunaziombea familia zao subira zinapokabiliana na pengo kubwa lililojitokeza kwa misiba ya ndugu zao wapendwa.